Zenu tupo watoto, na hapa tunaenda kuonyesha igizo letu. Igizo letu linahusu kuzaliwa kwa Yesu, linatoka katika kitabu cha Luka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26. Karibuni mtusikilize.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya na jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyeposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi. Jina la bikira huyo ni Mariamu.
Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye alifadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Salamu hii ni ya namna gani? Mbona sijawahi kuyasikia haya maneno wala kutamkiwa mimi?
Usiogope Mariamu, umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba, utazaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu. Huyo mtoto atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu. Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake, lakini pia atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake hauna mwisho.
Litakuwaje neno hili maana mimi sijui mume?
Ondoa shaka Mariamu, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kimvuli, na hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako naye Elizabeti alichukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume katika uzee wake. Tena huu ni mwezi wa sita kwake yeye aitwaye tasa.
Kwa kuwa mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema.
Funzo, mwambie jirani yako funzo.
Funzo.
Sijawasikia.
Funzo.
Igizo hili linatufundisha kwa Mungu hakuna jambo lililo gumu. Mfano, Mariamu alipata mtoto kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mfano wa pili, Elizabeti alipata mimba katika uzee wake kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kwa yeye aitwaye tasa.
Funzo la pili. Hapa kila mmoja wetu alipewa neema na Mungu, hivyo basi tuzitumie. Mfano, Mariamu alipata neema kuwa mama wa Yesu. Zipo sifa mbalimbali za kuzaliwa kwa mtoto Yesu. Ya kwanza, atakuwa mkuu. Ya pili, ataitwa mwana aliye juu. Ya tatu, Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ya nne, atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele. Ya tano, ufalme wake hautakuwa na mwisho. Mwisho wa igizo hili. Asante kwa kusikiliza. Mungu awabariki.
Tunapoadhimisha siku kama leo, ni siku ya muhimu sana ili kuweza kuona mioyo yetu na maisha yetu tunazaliwa upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi bila kupoteza wakati, moja kwa moja nichukue nafasi ya kumkaribisha mchungaji kiongozi, askofu. Naamini ana kitu cha kusema na wewe katika ibada ya leo. Karibu. Mpigie Bwana Yesu makofi.